Nachukua chupa mafuta na yaombe, natafuta na chupa ndogo ndogo, na zinunua 1,100 100 au 300 300 au 500 500, naweka na lebo mafuta ya upako. Hivi nimevaa nguo za vijana na pia nazo picha hizo hizo. Sema kila chupa moja itafanya maajabu. Kila chupa shilingi 10,000 kumi kumi. Na kama ni Mkristo wa mahali hapa lazima ununue hii kwa sababu ina maajabu. Na isemea maneno hujawahi kuyasikia. Utainunua tu. Ukiona na chupa. Chupa. Nishapiga dili. Wote hapo mkinunua 1,000 10,000 10,000. Natoka na shilingi ngapi kwa siku? Sema wale wenyewe walianzaga wakaanza tukamuulizaga mhubiri mmoja hivi. Kuna mhubiri mmoja hivi tulikuwa kwenye chama cha umoja wa makanisa katika jiji la Mwanza. Sasa akaja kutoka mahali fulani, msiseme, akaja kutoka mahali fulani, alafu alipowaona wale wazee wa mji. Unajua kuna wakati mimi niligombea uongozi wa kuongoza hili mji hapa. Na nitarudi kugombea tena. Nilikuwa najitangaza ili niwe kiongozi wa mji wa Mwanza, lakini nishajitangaza. Sasa hivi hapo tulishafundisha na Ideia, tumefundisha Bii Korea, wameshaongezeka wa watu. Nitajirusha tena. Kwamba hata uendeje hata kwenye Facebook zetu na Bujepa TV ukaona tunavyohubiri. Bujepa. Wewe. Tuseme amina. Okay. Watu hata wengine hamjaraiki kwenye Facebook yangu na mimi ni mchungaji wenu. Yaani nyinyi Wakristo mna shida. Mimi kila siku napambana na wewe hapa na kubandulia ndugu yangu. Unanisumbua. Naweka unataka kunipiga na mateke, lakini kwenye Facebook yako umemlike wa Marekani. Kweli kabisa. Mungu akusamehe. Nyosha mkono. Alipoona wale wazee, unajua alichofanya? Alikuja hivi. Wazee, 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 wazee. Wakamuuliza shida ni nini? Akamwambia unajua kuna mengine tunayafanya kwa sababu Wakristo ni wagumu. Yaani hata ukiwaambia watoe michango ni wagumu. Yaani kinanda tu 10,000 ni shida. Lakini ukiwachapa maji 10,000 unanunua kinanda haraka. Kila chupa ndogo 5,000. Wakati nimeinunua shilingi 500. Na lebo ile 500. Faida ya 4,000 kila chupa. Unakuta wachungaji wako huko barabarani wanafanya mambo makubwa. Sasa huyu kanda hata juzi amejenga magorofa anaipa. Kwa hiyo kuna watu hawafanikiwi kwa sababu ugonjwa ndicho chombo kilichotengenezwa kuharibu uchumi wako. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, ninakataa roho ya magonjwa katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi tafadhali. Kwa hiyo hapo nitakuibia. Si useme amina? Nitakuibia. Lakini nataka nikupe leo jambo moja. Uwezo wa Mungu hauuzwi. Huna hela ya kununua power, huna hela ya kununua uwezo wa Mungu. Huna, huna, nasema huna, narudia, huna, narudia tena, huna. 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 Hakuna tajiri duniani anaweza kununua uwezo wa Mungu isipokuwa sadaka yako kukuunganisha na ule upako, kukuunganisha na yale mafuta, ili tu yale mafuta yaje kwako kwa neema kukusaidia, lakini haununui upako, haununui akarabashoko, huwezi kununua, kwa sababu upako ni Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Utamnunua Mungu kwa shilingi ngapi? Sema uwezo wa Bwana ulikuwepo. Sema mara nyingine. Sema mara ya tatu. Sema mara ya nne. Ili ndoto zako.